Kushuhudiwa kioja katika mji wa Kitale baada ya wahudumu wa matatu kuanza kuegesha magari yao katika kituo chao kipya kabla hata hakijafunguliwa rasmi. Wakati huo huo, wakazi wa Mavoko na Kajiado wamepinga hatua ya serikali kuipa mbuga ya wanyama pori ya Nairobi ardhi zaidi, wakidai kwamba sehemu ya ardhi hiyo ni yao. Kaltun Jama na hayo na mengine zaidi katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hati miliki kwa mbuga wa wanyama ya Nairobi kuongeza shamba la mbuga hiyo kutoka ekari 29,000 hadi 31,000, viongozi na wakazi eneo hilo wamejitokeza kupinga hatua hiyo wakidai hawakuhusishwa kabla ya uamuzi huo. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Kajiado na viongozi wengine wa jamii zinazoishi Mavoko na Kajiado, ardhi hiyo ya ziada ya ekari 2 ambayo imejumuishwa katika mbuga ya Nairobi ilikuwa inatunzwa na wakazi na walifaa kuhusishwa. Sasa wanataka wakazi hao kulipwa fidia kwa ardhi hiyo. Wahudumu wa magari ya uchukuzi ya umma mjini Kitale leo waliegesha magari yao katika kituo kipya cha kuegesha magari kilichojengwa na serikali ya kaunti hiyo licha ya kuwa bado hakijafunguliwa rasmi kutumika na umma. Kwa mujibu wa wahudumu hao, licha ujenzi wa kituo hicho cha mabasi mwaka uliopita, serikali ya kaunti imechelewa kukifungua, hali ambayo wanasema imechangia msongamano mkubwa wa magari mjini Kitale. Wafanyabiashara na wachuuzi katika eneo la Uthiru, kaunti ya Kiambu, wanakadiria hasara kubwa baada ya duka zao kubomolewa kwa madai kuwa vibanda vyao vilikuwa vimejengwa katika ardhi inayomilikiwa na mtu binafsi. Wakazi na wafanyabiashara hao wanadai wamekuwa wakizozana kwa muda na mwekezaji huyo wa kibinafsi, huku wakidai anawanyanyasa kwa kuwa anawahusisha karibu na viongozi wakuu serikalini. Katika kaunti ya Pokot Magharibi, chifu wa kata ya Weiwei ametia fora miongoni mwa wakazi wa eneo hilo kutokana na jitihada zake kuhamasisha wakazi kujikinga kutokana na maambukizi ya COVID-19. Licha kuwa wakazi wengi eneo hilo wanapuuza maagizo, chifu huyo Matayo Rono anawaelimisha kuhusu umuhimu wa kinga badala ya tiba. Na katika eneo la Kiamagumo huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, kundi la vijana limejitokeza na kukusanya fedha ili kuwasaidia wasiobahatika katika jamii kama vile walemavu na wazee. Vijana hao wa kundi la Ngariama sasa wanaitaka serikali ya kaunti na wahisani wengine kuungana kusaidia wanapokabiliwa na uhaba wa chakula haswa katika msimu huu wa COVID-19. Kaltun Jama, NTV.